Moja ya kitu ambacho nakitamani kweli kweli ni siku tu afisa habari wa klabu kusimama mwenyewe kama afisa habari, kuachana na watu.
Kwa nini?
Wanamtukanisha, wanamdhalilisha pasipo yeye mwenyewe kujua.
Hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo. Tuko na Dossa Traore, Dossa Dos Santos mwamba huyu. Baada ya jana kufanikiwa kupata uzi wake wa Young Africans, tukasema leo tuje kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza kwenye mitandao, hususan mashabiki wa Young Africans wamelalamika sana. Kwa nini uongozi wa Young Africans haufanyi kama uongozi wa Simba au haufanyi kama Jayrutty ambavyo wanawathamini mashabiki wa Simba, ma influencers, kuwapa jezi na kwenda kuuza mikoani, kuwasafirisha, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanalalamika ya kwamba unatumia pesa nyingi sana kuhusiana na Yanga yao, lakini hawapei thamani kama wanayopewa mashabiki wa Simba. Tuko na Dossa tujue, je, mashabiki wa Yanga wanaolalamikia ni la kweli, wapewe ya time na wao wasafirishwe mikoani kama wanaofanya Jayrutty, au na wao watulie au waende upande wa pili ili wapate nafasi ya kusafirishwa kama ambavyo wanasafirishwa mashabiki wa Simba na wa influencer na mashabiki na wanachama kwa ujumla. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Hii ni 24/7 Media Exclusive, ndio kipaumbele chetu na Dossa Traore. Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo poa, umetulia?
Ijumaa leo.
Ijumaa.
Baada ya kula basmati tumeshushia kidogo na maji ya GSM, tumekutana tena ofisini.
Na jana kama ulivyoona mitandaoni, baadhi ya ma-influencers wenzio na mashabiki na wanachama Young Africans, malalamiko yamekuwa mengi sana. Kwa nini ampewe ya time amsafirishi mikoani kwenda kuuza jezi? Nikasema hii mbona imekuwa kubwa kwangu au kwa Dossa naye ipo hivyo hivyo. Nategemea kuona machozi ya Dossa leo natokea hapa pia.
Unataka na mimi niseme?
Na ulie pia, wenzio shaanza kulia.
Nataka na mimi nilie. Bushiri una matata sana mdogo wangu.
Sasa hii kutoka hadharani ma influencers na kuanza kuzungumza maneno kama yale ambapo wamezungumza baadhi ya mashabiki wa Simba wa Young Africans.
Unajua Bushiri, mimi watu wananichukulia tofauti sana. Wananichukulia ni mtu ambaye kana kwamba sipendi timu, kana kwamba mimi nina majungu na timu, kana kwamba mimi kuna timu inanunufaisha kuliko timu hii ambayo mimi nasema ni timu yangu. Mimi nimeshawahi kuwa influencer wa klabu ya Yanga.
Ushawahi?
Nishawahi kuwa influencer wa klabu ya Yanga. Kwenye kile kikundi nimeshawahi. Na nimekaa pale zaidi ya miaka miwili, mitatu mpaka mitano. Inawezekana Bushiri wewe hujanifahamu muda mrefu, lakini mimi ndo influencer wa kwanza kupostiwa kwenye akaunti ya afisa habari wa klabu ya Yanga mara tu baada ya kuchaguliwa wewe ni msemaji wa klabu. Yes. Tunatoka kucheza fainali Algeria. Mimi napata platform chombo fulani nazungumza namna mkakati wa mpira, mkakati wa Yanga ulivyo. Lakini pia nikaenda kutengeneza heshima nyingine kwa msemaji. Mimi ndio ikawa mtu wa kwanza kupostiwa kwenye akaunti ya afisa habari wa klabu ya Yanga mara tu baada ya kutangazwa yeye ni, na nimefanya kazi kwa moyo mkunjufu kwenye ile idara. Na nimefanya kazi kana kwamba mimi sina kazi nyingine. Lakini ile yote ni kwa sababu nilikuwa natetea club, nailinda club. Lakini vijana wa sasa hawajui wanataka nini. Vijana wa sasa hawana misimamo.
Vipi?
Vijana wa sasa wametanguliza pesa mbele kuliko utu. Mimi nishai kuwaita mainfluencer wote wale unawajua, nikawaambia tupite njia hii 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 ili na sisi tunufaike, wakanikatalia.
Wakakuona chawa.
Wakaniambia wewe Simba. Nikamwambia okay anyway. Lakini nikawaachia usia ndugu zangu. Mimi nilikuwepo hapa na kipindi hicho nipo na wakala wa VAPB kina Sekeli shahidi. Nipo na wakali wa VAPB wale pale kina Sekeli ambao sasa hivi wamepata thamani kwenye club. Na yote kwa sababu walikuwa wamefanya kazi kwa moyo mkunjufu, sio kwa sababu ya kupata kitu.
Leo influencer anakwenda mbele anakuambia klabu mimi haininufaishi. Leo influencer anakuambia kwa nini wenzetu wa Simba wananufaika kuliko sisi. Mimi si nilokuja hapa nikasema mkakati wa Jayrutty ni mzuri, wao wakanishambulia. Mimi ndo nilokuja hapa nikasema hivi, kwenye soka la Tanzania ukiwataja influencer bora, ukiwataja mashabiki bora wa nchi hii ni mashabiki wa Simba. Sio walinishambulia. Sasa wanalia nini? Wanataka hela. Waje bandarini tubebe mizigo huko. Waje.
Walikwambia wanatumia pesa nyingi sana kuisupport klabu ya Young Africans, lakini wao hawapei thamani ile ambayo inayostahili zaidi. Dossa, mashabiki wenzao wanajitoa, wanataka thamani nao walipwe.
Wanataka thamani gani Bushiri? Ile ni kazi ya kujitolea. Ile ni kazi ya klabu. Si mwananchi. Sifa mwananchi nini? Ni kulinda nchi yake. Ni kulinda kitu chake. Wanataka kulipwa nini?
Wasafirishwe mikoani kama wanaofanya Jayrutty.
Kwa hiyo wanataka wawe kama Jayrutty. Kwa hiyo mimi nikisema Jayrutty ni bora, mbona wao wananitukana? Mimi nikisema Jayrutty ameweza, mbona wananitukana? Lakini Bushiri, mimi hapa moja ya kitu ambacho nakitamani kweli kweli ni siku tu afisa habari wa klabu kusimama mwenyewe kama afisa habari, kuachana na watu.
Kwa nini?
Wanamtukanisha, wanamdhalilisha pasipo yeye mwenyewe kujua. Yes. Kelele za influencer zipo nyingi mitaani. Lakini yote ni kwa sababu msemaji ameamua kuambatana nao kwenye kila eneo. Leo hii mimi nikiingia pale club, kuna baadhi ya influencer wanaona kama mimi mavi. Hawajui kwamba mimi long time ago niko pale. Hawajui. Leo hii ma-influencer wamekumbatiwa, wanajulikana kuliko hata mratibu wa matawi mzee wangu Msola. Mimi nimetembea Bushiri kwenye matawi zaidi ya 10 hapa Dar es Salaam. Wananiambia Dossa, kama ukipata nafasi ya kusema sema ma-influencer sisi hatuwataki.
Kumbe hawatakiwi bwana.
Huko kwenye matawi. Hao watu wa matawi wanaogopa tu kutoka mbele kusema kwa sababu na wao pia wataitwa wanafiki kama ninavyoitwa mimi.
Na hawataki kuonekana wanafiki.
Na hawataki kuonekana wanafiki. Lakini Waswahili walisema kufa na kiu kwenye bahari huo ni uzembe.
Ni bora unywe maji ya chumvi.
Kunywa maji ya chumvi utaendelea kusurvive. Eh? Kufa na kiu kwenye bahari ni nini? Ni uzembe.
Uzembe, kunywa maji ya chumvi.
Kwa hiyo kuna watu, kuna viongozi wa matawi wanakufa na maumivu kwa sababu ya influencer. Na zipo taarifa, na hizi nitampelekea Sekeli, yeye akiwa kama mtu wa idara ya wanachama. Watu wanashindwa kulipia kadi za wanachama kwa sababu wanaamini mainfluencer wanasafirishwa, mainfluencer wanathaminiwa kuliko wanachama wengine.
Kuna baadhi ya wanachama hawajalipia kadi.
Wapo hata wanajiita mainfluencer hapa. Nikisema niwataje kwa majina, Bushiri utashangaa.
Kweli?
Hey.
Hapana.
Wapo. Yaani katika watu ambao wanaongoza kutokulipa kadi za wanachama ni mainfluencer wa Yanga. Mimi nina ushuhuda. Msimu wa mwaka jana walilipa kadi za wanachama, kuna kigogo mmoja aliwalipia wote wale.
Walilipiwa, sio?
Walilipiwa wote. Waje hapo wakatae mbele yangu. Wote walilipiwa. Na mpaka sasa nimefanya tafiti ya kina kwenye wale mainfluencer 30 wale waliolipa kadi watatu. Mmoja alikuwepo ndugu yangu hawa watatu waliolipa hizi kadi za wanachama Walilipa hizi kadi kwa sababu ya kutaka kuingia kwenye mkutano mkuu, sio kwa sababu ya mapenzi yao. Yes.
Nano Dossa.
Bushiri, kama kuna namna afisa habari wa klabu anahitajika kukifanya hivi sasa ni kuachana na hawa. Ali kashakuwa mkubwa. Ali kashasimama. Hahitaji mtu nyuma yake.
Hahitaji support ya ma-influencer.
Ya nini? Ma-influencer yenyewe ndo hawa. Ukiwanyima jezi wanatukana. Usipotoa gari ya kusafiria mikoani wanatukana huko nje. Mimi nishakutana na influencer fulani wamemwekea kikao cha kumngoa Ali. Hey.
Ni ma-influencer wa Young Africans.
Yes. Nishakutana nao. Wamekaa kikao kwamba huyu Ali lazima ang'oke hapa. Na mimi kwa sababu yule ni msemaji wangu nikasema hapana, I can't wait.
Kagoma. Kwambie.
Wewe unanijua, unanisikia? Wewe sema hivyo hivyo mbea, lakini mimi nalinda maslahi ya timu. Nalinda maslahi ya Ali.
Na unakuita chawa.
Waite waache waendelee kuita. Lakini kama kuna kitu ambacho Ali anahitajika kukifanya ni kuondoa hiki kikundi cha kihuni. Kukiondoa. Bushiri, kukiondoa hiki kikundi.
Unaamini kabisa kwamba ma influencers ni miongoni mwa watu ambao wanachangia kutopanuka kwa maendeleo ya Young Africans?
Kutopanuka? No. Mimi nakwambia kipindi sisi tunafanya ile kazi tulikuwa tunajitolea.
Hamkuwa mnahitaji kulipwa.
Hatuhitaji. Tunatengeneza midahalo mbalimbali na watu wa Simba. Leo hii hawa ma-influencer hawa namba E. Kwa sababu wale wote namba E. Wale nitajie ni shabiki gani, influencer gani ambaye katafuta mdahalo na shabiki wa Simba kuweka kuzungumzia timu yake. Bushiri, nikisema mimi huwa nasema mimi kweli. Mimi wakati niko pale kwenye kikundi cha influencer kile, mimi nimeweka na bato na mashabiki wote wa Simba wenye nguvu. Achana nao akina Pacha sijui wa Simba, sijui hao akina Mchome, achana nao. Sheka bato na Mikoi Kisugu. Meza moja. Ni Sheka bato na kina Miraji, kina Mzee Saidi, kina Mzee Masatu, kina Mzee Mtitu, watu hao. Kuna nyakati nilikuwa nikikwama nampigia mwalimu Yanga. Naambia mwalimu leo na mdalo na Kisugu. Natokaje jana kanipiga knockout.
Mlikuwa mnashindana kwa maslahi ya timu.
Kwa hoja za kuitetea timu. Sio kutafuta jezi, kutafuta safari. No. Tukatengeneza mfumo wa mashabiki wa Simba na wa Yanga mpaka tukatengeneza kipimo cha soka kijiweni. Wewe ulikuwepo?
Nilikuwa naona tu.
Wewe sio mwandamizi eh? Nenda kamuulize Scope. Bato. Spoga, uulize. Nenda kwa Dodi muulize. Vyombo vyote vya habari tulivihamisha huko vilipo vikaja station. Dossa Yanga, Kisugu Simba, Miraji Simba, Masatu Simba, Mzee Saidi Simba.
Wewe ndio mtoto wa Yanga, wewe ndio mtoto wa Simba.
Only one kama Sunderland vile. Only one kama Sunderland. Na wale watu wakuwa wanakaa. Na nikitoka hapo mzee nafunga virago vyangu naendelea kwenye majukumu yangu.
Shida. Dossa umesema my influencer, tutoke hapo. Na bila shaka wameshasikia na Ali Kamwe naye amesikia. Simba leo alikuwa anafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho juu ya kilele cha siku ya Simba Day, ambapo watapiga katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Polisi ya Kenya. Moja ya kitu ambacho wamezungumza kocha na mchezaji wake Duchu ni kwamba mchezo huo unaotazama ni moja ya mchezo ambao wa kuonesha kiwango chao bora na kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho ili kuelekea kwenye Ngao ya Jamii pia kwenye ligi ya NBC. Una kipi cha kuzungumza kutokana na haya mazungumzo mawili, lakini pia namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyo na Doumbia tumemwona
Ibrahim Doumbia striker la boli.
Tumemwona bwana mazoezini.
Bushiri, naendelea kukwambia, kukukumbusha, moja ya mchezaji wa kuchungwa sana kwenye mechi ya Ngao ni Ibrahim Doumbia.
Moja ya mchezaji
wa kuchungwa ni Ibrahim Doumbia.
Kwa nini Doumbia ndo achungwe sana basi?
Ana namba nzuri, ana umri mzuri wa kiushindani, ana ushindani pia, ushindani anao, lakini ni struggle.
Lakini kuna baadhi ya watu walimbeza.
Huwezi ukambeza mchezaji ambaye ametoka na goli 17 per season kwa sababu za mechi za kibumabonaza.
Season amefunga.
Huwezi. Kama we ni mtu wa mpira. Lakini kama ni influencer wa timu fulani lazima ubeze. Kama we ni mtu wa mpira huwezi ukambeza mchezaji ambaye per season amepata namba 17.
Sio kazi ndogo.
Ligi kuu yetu alongoza kwa magoli kafunga mangapi?
Kafunga mabao 17.
Mara ya mwisho ligi kuu yetu kupata mtu mwenye goli 20 nani? Hamna. Kitambo sana nchi wewe hujazaliwa.
Nimezaliwa ila sema nilikuwa sio.
Utakuja sikia kina Mohamed Machinga goli 26 sio 23 kwa msimu mmoja. Sasa kina Mohamed Machinga umezaliwa? Mimi sijazaliwa.
Zamani.
Kwa hiyo Bushiri, kesho Simba anacheza Simba Day. Simba watautumia huo mchezo kuonyesha silaha zao. Lakini pia Simba watakwenda na mindset ya kuficha silaha zao.
Wataonyesha na kuficha pia.
Wataonyesha na kuficha. Nielewe? Wataonyesha na kuficha. Kwa nini wataonyesha? Kwa sababu mashabiki wao wote na dunia kiujumla inaangalia ile tamasha. Kwa hiyo ni lazima mashabiki wapate haki yao ya kimsingi, wamuone Ibrahim Doumbia, wamuone Mohamed Baja, nani Jabari, si ndio? Jaba. Jaba anaitwa eh? Kuna mwamba mmoja jana naangalia skills zake namuona kama Vinicius Junior, so Junior anaitwa Kalesto. Hatari hiyo. Ha? Hatari hiyo. Mali eh? Awe Simba. Kwa nini wataficha? Kwa sababu Jumatano tukijaliwa ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unapokwenda kuonyesha silaha zako zote, unapokwenda kuonyesha mbinu zako zote, tambua unakwenda kucheza naye ni giant. Tambua unakwenda kucheza naye ni bingwa wa ligi kuu NBC mara tano mfululizo. Lakini pia ni bingwa mtetezi wa hiyo ngao.
Mengi hapo.
Na kuna pa kujifunza. Kuna mengi lakini pia kuna cha kujifunza. Nini Steve Barker afanye kwenye siku ya Simba Day? Afiche silaha zake au aonyeshe silaha zake? Ngoja tuone kesho.
Dossa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu ni Dossa Dos Santos. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo juu ya mchezo wa kesho wa Simba, yani Simba Day, ambapo wameikaribisha timu kutokea pale Kenya Police. Ikumbuke mara ya mwisho walimkaribisha Gor Mahia pale pale, wakishinda Simba bao 2 ambazo zimefungwa na Steve Desse Mukwala pamoja na Abdulrazak Hamza. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule.